Bwana, mambo vipi?
Salama, safi sana.
Naona mlikuwa kwenye mbilinge mbilinge
Kweli?
kwa mbinde dakika za jioni.
Hapana, ndio football ilivyo. Mara nyingi wanaongelea habari ya football. Football ina matokeo matatu: kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kutoa sare. Sasa football watu hawajui kwamba ina matokeo matatu. Mtu unaingia katika uwanja, unapoingia unaingia na matokeo yako na nini, lakini football haiko hivyo.
Wanasema timu kidogo iwaue kwa pressure wengine.
Hapana, hapana, hakuna pressure. Timu ilisukuma mipira vizuri, sema tu nafasi zile hazikupatikana na mpira wamecheza vizuri wachezaji.
Simba ilikuwa inaonekana inafanya build up mzuri kuanzia chini, lakini kwenda mbele ndio ilikuwa tatizo. Wewe unafikiri kwa upande wako shida ilikuwa wapi?
Hapana, vijana walijitahidi kuzuia. Unajua nao waliweka nafasi kubwa sana, ilikuwa defensive game ambao wenyewe walikuwa wanazuia na baadaye wakaanza kupoteza muda. Baadaye kama ulivyoona goalkeeper akawa analala anapoteza muda, lakini ilipofikia mahali walipofungwa goli wakaanza kulalamika. Lakini kulalamika kwao hakusaidii kwa sababu walikuwa wanapoteza muda kwa muda mrefu, mpaka yule goalkeeper wao nadhani akapewa kadi.
Mpaka wakapewa.
Akapewa kadi kwa sababu ya kuchelewesha mpira.
Lakini turudi pale pale, build up ya Simba juu ndio ilikuwa inaonekana tatizo. Walikuwa wanapiga mipira sana mirefu ya juu, wanaokoa, na kama ilivyo timu zote za majeshi ni mzuri sana zinakuwa kwenye kuokoa mipira ya juu. So shida ilikuwa ni nini?
Hapakuwa na shida yoyote. Kwa mfano Leonel Christian Ateba alikuwa anakwenda sana kumuona yule goalkeeper mara kwa mara, na leo Mbundo Mutale, kama nilivyokuambia kwamba wewe ulisema wanamlalamikia Mbundo kwamba ni mbovu, lakini Mbundo leo ndio ilikuwa engine ya Simba yenye kupandisha mipira pale juu, lakini kwa bahati mbaya akaumia. Kwa hiyo tukalazimika kufanya substitution ambayo ni ya lazima. Ndio.
Siku hizi inaonekana timu nyingi sana hususani hizi changa tunasema zimesajili vizuri, lakini inaonekana wana kitu kinachoitwa kukamia, na hususani wanapokutana na Simba na Yanga na muda mwingine hata na Azam, lakini hususani hizi timu mbili za Kariakoo wanapata matokeo kwa mbinde.
Ndio. Mara nyingi nilisema kwamba vijana nao wanataka kujionyesha, kufikia wakati fulani waone kwamba nao wanafanya nini katika football. Kwa hiyo ukimuona mchezaji anakazana kucheza vizuri, nikasema moja, huyu anahitaji kuitwa katika vilabu vikubwa, huyu anahitaji kuitwa katika timu yetu ya taifa, kwa sababu walimu wa mpira wanakuwa pale wanaona na wanatazama kwenye television. Kwa hiyo ni faida kwake mchezaji anapocheza vizuri wanapokutana na timu kubwa kubwa kama Simba na Yanga.
Mapungufu ya kibinadamu leo umeyaona
Kwa mfano umeona ile penalty. Kuna penalty pale. Moja ya Simba Sports Club.
mpira, lakini kacheza beki
Hapana. Ile ameingia kwa mguu na akamdondosha yule forward line wetu, na ilikuwa ni penalty, lakini referee alionyesha kabisa kwamba ile ni penalty. Lakini cha kushangaza maamuzi yakabadilika katika muda huo.
lazimeni
Hapana, yani tuangalie jamani, ndio maana nasema nilikwambia mwanzo, ndugu mwandishi wa habari, kwamba tuangalie marefari wetu wanakuja kukosa nafasi za kuchezesha mechi za kimataifa kwa sababu ya kufanya mambo kama hayo.
kubalance mchezo wanasema.
Una balance mchezo haiwezekani kwa sababu ile pale ilikuwa penalty. Penalty ni adhabu ambayo imeandikwa katika sheria 17 za mpira wa miguu. Lakini tunachosikitika ni kuona kwamba ile penalty imekataliwa, na hata ile goli waliitana tena kutaka kusumbua ili ionekane sio goli. Sasa hivi hatuwezi kuendelesha football yetu ya Tanzania, itazidi kurudi nyuma.
Mtani alikuwa anashinda kimoja kimoja tu, sasa hivi zamu yako nawe kimoja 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 kina umuhimu.
Hapana, sio kwamba sisi hatuwezi kushinda goli moja moja. Angalia mechi za kimataifa huko, angalia vilabu vya Uingereza. Angalia leo Man City anapata ushindi wa butu sana. Kwa hiyo huo ndio mpira, sio lazima mtu ushinde goli 4-5 kama mwaka jana ilivyokuwa inafanyika kwa wenzetu 4-5, na wanakuja wanatuambia hapa Asubuhi mtu kama alikuwa kwenye pre-match, sijui alikuwa kwenye nini, anakuambia leo 5, leo 4, leo ngapi. Yaani vitu kama fulani hivi, mchezo wa mpira wa miguu wanauona kama yani wanauona kama hawauheshimu. Simba Sports Club mpira wa mguu wanauheshimu.
Wana?
Wanauheshimu. Kwa hiyo upande wa wenzetu, kuanzia washabiki wao, viongozi wao, na watu waliomo katika klabu ile wanaoipenda Young Africans hawauheshimu mpira wa miguu
Umeona juzi lakini na wao Fambinde.
kwa mbinde. Lakini sasa baadaye umemuona mwalimu wa mpira wa kwao alichofanya. Leo umemuona mwalimu Fadlu, hakuna kocha aliyekwenda kupigana, hakuna kocha aliyeenda kusukumana na mtu, sababu sasa hivi wenzetu wanalazimisha matokeo.
Vile viatu lakini si hata wewe ungepaniki.
Hapana.
Mguu wa shingo, mguu wa roho.
Wachezaji wetu wamekanyagwa. Angalia Mbundo Mutale amekanyagwa. Angalia wachezaji wengine wengi wamekanyagwa pale. Sisi tumekaa kimya. Angalia makocha wetu wapo, lakini hawakufanya tukio lolote lile ambalo TFF waangalie sana kinachofanyika katika uwanja kwa sasa. Wanawakosea adabu wale waamuzi. Ndio umri wao ni mdogo, lakini mwalimu wa mpira unatakiwa utulie na sio kufanya matukio kama yale.
Lakini kama wewe ungekuwa kocha, kwa jinsi ilivyokuwa inaendelea, wewe ungefanyaje?
Ndio kwa namna ya mpira ulivyokuwa unachezwa,
Kwa namna ya mpira unavyochezwa,
mpira wa huu wa leo,
tuchukulie ule ambao unasema mwalimu wao alipigana na mtu.
siwezi kufanya hivyo kwa sababu zipo sheria, alafu wapo viongozi, alafu TFF ipo, alafu zipo kamati za masaa 72. Malalamiko yangu nitapeleka kule. Siwezi kuwa mwalimu wa mpira wa miguu ambaye mimi nakuwa kazi yangu kupigana, mara kwenda kushambulia mtu, mara kumshambulia mwamuzi, mara mwamuzi wa akiba. Hiyo sio nidhamu.
Basi tusubiri kamati ya masaa 72 ndio itatoa hukumu ya kile alichokifanya Gamondi.
Kwa nini isitoe masaa 72 wakati tunakataliwa penalti zetu mbili tulipocheza na Young Africa? Hiyo kamati ya masaa 72 iko wapi?
Yale ni maamuzi ya refari. Refari watamhukumu wao wenyewe watapokaa kwenye kamati zao.
Ndio hiyo tunataka sasa ifuate sheria. Sheria zifuate mkondo wake. Kuna sheria 17 za mpira wa miguu wa Tanzania. Lazima wafuate sheria na utaratibu.
Turudi hapa, mnashika nafasi ya pili sasa.
Ndio.
Unaiona nafasi ya kwanza?
Bado. Tuna mechi nyingi za kucheza. Unajua usiwe na matokeo mkononi. Sasa kwa mfano wenzetu sasa hivi sio kwamba wanacheza kwenye ligi. Wenzetu wanachoongea sasa, oh, sisi tutachukua ubingwa mara 10, tutachukua mpaka mwaka 2000 sijui na ngapi. Mpaka labda watu fulani fulani watoke madarakani.
Uone wanajivuna, lakini yote hiyo kutokana na ubora wa kikosi chao.
Hapana, huwezi kutegemea hicho. Na ndio maana nataka nikuulize nani, ndugu mwandishi wa habari. Angalia Young Africans imeuchukua ubingwa mara ngapi?
3 mfululizo.
Kutoka nyuma tangu uhuru imebeba Simba amebeba mara ngapi?
Mara 30 21
21. Sasa ni yupi anayefanya karia ya mpira wa Tanzania ionekane katika ulimwengu huu?
Simba.
Sasa kwa nini? Kwa sababu ya kutegemea matokeo hayo. We unakuwa bingwa mara 31, mwenzio mara 21, lakini mwenzio anakuwa nafasi ya 6 au ya 7, we unakuwa nafasi ya 13.
Lakini wao wamejitafuta, wamejipata sasa hivi.
Hakuna kujitafuta, kwa sababu wanarudi kule kule kutaka kuwafurahisha wapenzi wao kwamba wana timu nzuri.
Kwani timu mbaya ile?
Timu yao ni nzuri, lakini sasa tuingie kwenye ushindani.
We utamani ile timu kama ungekuwa nayo wewe?
Siwezi kuitamani hata kidogo. Ukweli utajitenga,
Uone kama sasa hivi unamhitaji Pacome?
maji na mafuta yatajitenga.
Si unamhitaji Pacome lakini
Sikiliza wanasimba, sikiliza mwandishi wa habari. Wale watu wana tabia ya kutaka kuwakuza wachezaji wao kwamba wanahitajika na Simba Sports Club. Kumbuka wakati huo Steven Aziz Ki alikuwa amesha sign Young Africans, lakini walichofanya wakaingiza propaganda zao, wakasema kwamba huyu mchezaji haja sign, ili waweze kusema kwamba Simba hana uwezo wa kumchukua mchezaji kama Aziz Ki. Sasa leo inakuja kuonekana tena wameanza kumtangaza Pacome kwamba Pacome anagoma kusaini, kwamba Simba wanataka kumchukua, wanamtamani. Hapana, sisi tuna wachezaji wengi.
Wewe umhitaji Pacome kwenye timu yako kama anapatikana?
Mchezaji mzuri, nina imani mchezaji mzuri, lakini tazama hata juzi hapa wametia propaganda moja, wanasema huyu Clement Francis Mzize anahitajika na Wydad. Sawa? Unapoambia kwamba anahitajika na Wydad, na Wydad wenyewe katika peji yao wamekanisha kwamba walikuwa wamtaki. Sasa kwa nini umpaishe mtu?
Uoni Wydad kama ameshindwa hela ndio maana wakakanusha?
Hapana, Wydad ni klabu kubwa, Wydad wana uchumi mkubwa, hawawezi wakashindwa kumchukua mchezaji kama Clement Mzize.
Tumalize hapa. Unawaambiaje mashabiki wenzio wa Simba na mashabiki wa soka kwa ujumla, hususani sio muda mrefu sana tunaenda mapumzikoni?
Mimi nasema tuipende football. Kuipenda football, tuiheshimu football. Kuiheshimu football ni kwa sababu gani? Tuheshimu matokeo ya mpira wa miguu, tuheshimu vilabu tunavyocheza navyo, na sio kuingia na matokeo. Hii inasababisha migogoro na ugomvi.
Bwana, shukrani sana.
Asante sana.